Uko kwa government.
Sawa, wacha tu. Una nguvu mingi aje. Hawa nini tu. Wapenda kubaia unga tatu ya kwenda kunini. Habari zenu. Kwa wale wanijui naitwa Gaucho, ghetto president. Mimi niko na mambo machache sana. Kwa hii story kwanza ya nikianza na hii story ya Gachagua. Gachagua amesema, nimeona akisema akipiga press conference ya kwamba eti alikuwa anataka kukua poison, alikuwa anataka kushikwa, wanajeshi wameungana, anataka kuchukua yeye, yeye anataka kuuliwa. Hizi kilio yote sisi watu wa ODM tulilia, tumelia hiyo malio ya kuuliwa. Hata yeye mwenyewe anajua tumelia hiyo kilio. Sasa Gachagua ameona tu gari ya polisi ilikuwa inataka kushika watu wa Busa kukimbia tu karibu na kwake hivi, ameshaanza kupiga nduru ya kwamba anataka kupoisoniwa. Yenyewe kweli dunia kweli iko na maneno bwana. Juzi hii ilikuwa inatufanyikia. Raila akipigwa risasi hapa, walikuwa wanasema hiyo ni movie, ni eti ni Rambo. Rambo ndiye alipata Raila Odinga huko Jenga. Gachagua mwenyewe alikuwa anasema Raila Odinga amepatikana Rambo huko Jenga. Leo yeye nayo gari tu imepita tu kwa mlango yake, asa ita wakina Keti Mgogoro, ameita press conference akiongea. Wale wakikutuka kataa kukuchukua uko na time ya kuita press conference. Wale watu wanavanga koti ine ine na jua imewaka. Siaulize mimi, najua hao wangwana. So my friend, mimi nataka kuambia Gachagua anatembea hizi kula pesa ya county akisindia watu dawe, dawe na anaiba pesa. Eti asishikwe kwa sababu wako upinzani. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Sijuzi wa Matenga alishikwa. Wa Mtungi ama ni wa Matangi? Wa Matangi. Kwani wa Matangi alikuwa threat kwa Ruto wapi? Ule mtu aongeangi na alishikwa kwa sababu ya wizi. Sasa hii mambo eti opposition, eti ukishikwa wakina Salasya wakishikwa, eti sasa hii ya Gachagua, kwani hii ya Gachagua ya nani? Ya Salasya kwa nini hajasema hajataka kuwa poison? Je, pia ni president candidate? Na hakuna mtu ako serious kwa ile race kuliko Salasya. Kwa nini yeye hajalia ya kwamba anataka kukua poison? Msipime watu na nini? In fact Gachagua hatasimama. So kwa nini yeye auliwe? Kwa sababu gani yeye auliwe? Hayo ya pili, mtu nimesikia ndugu yangu mwingine Mjaluo mwingine Masai ametoka hapa. Mjaluo mwingine hapa, ule ametoka hapa na suti. Huo ametoka ule. Ule akishaongea anaenda kuweka mkutano yake pale kando. Amesema eti opposition, eti African leaders wanaogopa upinzani, eti upinzani wakaweza kuleta shida, eti wanashikwa. Gachagua amekuwa opposition leader lini Kenya? Opposition leader ya Kenya ni nani? Si ni Raila Odinga? Ni Raila. Ni Raila Odinga. Opposition leader ambayo anapewa pesa ya upinzani. Number one ilikuwa William Ruto. Number 2 imekuwa nani? Gachagua amecompete lini kwa election ya kuwa upinzani? Leo kama hebu niwaulize, na tulabo tukua tu sober. Leo wazungu wametoka nje wanataka kumeet na opposition leader. Watameet na Gachagua ama watameet na Raila? Ha? Watameet na Raila. So Gachagua hajakuwa opposition. Gachagua atakuwa opposition kuanzia 2028. Ndio anaanza opposition. Kwa sasa hiyo opposition leader ambao Wakenya wanajua na international community wanajua ni Raila Odinga. So Gachagua wasichukue kitu ambayo sio yake. Unaona? Kitu ingine ambayo nimesikia wengine wakilalamika mambo ya African leaders. Martha Karua amekuwa activist. Yeye akisikia hata leo Mungu amesika shetani ataenda kutetea. Martha Karua akisikia tu leo Mungu amesika Lucifer leo, ako kwa ndege anaenda kutetea. Hapa Kenya ambaye Martha Karua ambaye anataka kujifanya mzuri ya kwamba anaenda kutetea mambo ya haki ya Africans. Yeye mwenyewe Raila Odinga alinyang'anywa kura 2007 kama kuna Ruto, alilala hapa KICC akipigana nini mambo ya uizi ya kura. Si alikuwa hapa? Kwani amekuwa muungano lini leo anataka kudictate African wengine wasifanye vitu zingine? Na in fact William Ruto ni mzuri. William Ruto ni mzuri. Angalia hapa Besigye alichukuliwa ametoka. Besigye wa Uganda ametoka. Ule Mama Suluhu ameacha ule jamaa, ule muungwana wake wa nini? Amemwacha. William, lakini hakuna mwanabunge yote ambao shawahi ingia kwa biashara. In fact hata mimi Gaucho wakati nilikuwa president sikuwahi kuja hapa ya kwamba nasumbua mandugu zangu ya kwamba lazima watu wetu wapate fare hapo.
Nilienda nikafanya biashara zangu. Wakati juzi Frank akichukua president, choo ikitaka kuenda, nilikuwa na communicate na ndugu yangu Ababu, mpaka Sakaja mwenyewe akaniita ya kwamba choo kama naweza pewa. Nilisema hapana, hii kitu inasaidia ndugu yangu kama hukumu. Mimi ni mkora, naweza fanya ukora yangu na ni survive. Lakini kama election inataka kuwekwa ya kudefend choo, then tunataka kuanzia leo Wakalenjin wanalipisha nini hiyo choo? Wakikuyu wanalipisha nini hiyo choo? Wajaluo wanalipisha nini hiyo choo? Waluhya wanalipisha nini hiyo choo? Ili tuende election tukijua mtu amechukua number 1 ana defend nini? Ama namna gani? Si ni kweli? Aya, wale vijana ambao wanasemekana vijana wa street wakina mrefu, wale wanakuanga nao hapa. Pia lazima wakuwe pia member ya kufanya nini? Kukula hiyo choo. Kama ni election ni ya choo. Na kama ni election ni ya bunge la wananchi, then tufanyeni election ya bunge la wananchi, si kuleta candidate hapa eti ya kudefend interest ya watu tatu wa nne. My friend, Ababu ndugu yangu kabisa. Siwezi mchorea, hawezi nichorea. Lakini tusikue election ya bunge inakuwa ya choo. Tuwacheni watu wengine pia waongoze. Huyu ndugu yangu Kiberenge, mimi nimemjua akisema kisungu kubwa kubwa pale bunge, kama iko pale karibu na City Hall. Hapo ilikuwa supermarket, ilikuwa sijui Tuskys ama ilikuwa Nakumatt. Akiongea kizungu kubwa kubwa huko, mimi nilikuwa nasikiza tu naenda, kwa sababu singeongea. Walikuwa na oria fulani, ule oria. Iko oria, unajua nawaambia tu kama na wabo. Nawaambia tu ili mjue. Unaona? Iko oria alienda nyumbani, alipata pesa kidogo kwa hii mambo ya bunge, akanunua ngamia yake tatu anakamua. Ule bado anazunguka hapa, bado ni Kiberenge, badilisha suti hii, arudi namna hii, bado yeye ndiye ako hapa bado. Unaona? Hii bunge ilibeba wakina Mondi Mondi, ule Mondi Mondi ule. Mondi Mondi. Huyo Mondi Mondi au ni watu walikuwa kuja hapa wanalazimisha wewe kitu unataka kusema lazima aseme hata kama na vita. Sasa hii kifua yake imerudi chini, alikuwa na kifua kubwa. So mimi nataka niwaambie, na mimi sina shida yoyote. Mimi sina shida yoyote na sina ugomvi na yoyote. Mimi Gaucho nimekuwa president na hata nilichukua na vita. Kesi yangu imeisha kwa hii serikali ya Ruto. Niliandikiwa robbery. Ama nasema uongo? Niliandikiwa robbery jukwaa, watu kuamini ya kwamba atachukua president. Niliwekewa robbery, nikakaa 1 week industrial area, nikatoka bond ya 600,000 kwa sababu ya hii kitaina salary. Unaona? Nikatoka na juu watu walipigana deadly. Mimi naambia hao watu wetu wa bunge, wale wanasema ni deep state system. Hatutaki kurudi back kwa ile kitu ilifanyika 2000 and nini hiyo wakati nikitafuta presidency. Kwa sababu mwezi kuja hapa mnaanza kunini eti mshapanga line up eti Joakim ni president ya kudefend choo, sijui deputy mtafute. Juzi Frank alikuwa president, mliweka Masika kuwe deputy ndiye achunge choo. Mukaweka Kiberenge IEBC chairman Chebukati ili atangaze mtu anadefend choo. Unaona? So this time round msiweke hii kitu mkifikiria tu ya kwamba mimi naambia mandugu zetu tuko na vijana hapa wako smart. Huyu kijana anatoka, huyu kijana wa Gachagua ule alikuwa amekaa hapo huyu. Ni vijana wako smart. Tuwacheni ndugu yangu Ababu na Mwamba umeongoza na hiko kitu lazima muweke kwa akili yenu. Next election 2027 haujui kama Mluya atakuwa governor kwa sababu Wakikuyu pia wako na haja na governor Nairobi. So lazima nyinyi pia mjipange, mpigange biashara out hiyo mambo ya kuzunguka tu hapa peke yake. Unaona? Ya kwamba leo mnaweza sema eti hiyo chokezo mwingine anachukua governor anasema lazima aone Atherere ndo anachukua ama Mkisii ndio lazima kuwe hapo. So nyinyi pia lazima mkikuwa hapo msikuwe kama kondoo, mnafikiria vitu zingine beyond hiyo choo. Mimi Gaucho nimekuwa bunge president nikakubali ya kwamba wacha wengine wafanye nini? Wakue. Sijai kuja kusumbua mtu hapa. Sijaenda kuchukua pesa na jina ya bunge. Na hata saa zingine ya kunyanga na pesa hapa napea watu fair, haujui mali nimetoka. So mimi naambia ndugu yangu Kiberenge, Ababu na Ababu, Masika, Kolo, ni time ya kotelisi imeisha. Wacheni wengine nafasi pia waongoze hii bunge. Obunge ni Oyugi ni wazimu. Unajua Oyugi akikuduka hata na kichwa kuwe, yeye amejulikana kama mtu wa Mathare. Yeye ni president ya wazimu, si ya bunge. Unaona? So mimi nataka kusema nyinyi pia wanabunge ambao wako hapa, mko na right ya kuregister na ku make sure ya kwamba mko na haki ya kupata president ambayo ataendesha hii nini. Wengine wamesema, niliona ndugu yangu Frank akisema ya kwamba anataka kurudi. Ai, jamani. Anasema anataka kurudi. Zile vitu zote mlikuwa mnafanya mimi najua. Ni vile tu sikuwa nataka kushughulika na nyinyi. Frank amekuwa president hapa. Na ndugu yangu Kiberenge utanisamea hata wewe mwenyewe unajua. Unajua uzuri, wewe unakuanga katela ambayo sura yake hapa ni kondoo. Unaona?
Na mimi wasinganyangi mtu, mimi usemanga vile mambo hii kwa sababu nimesoma siasa kwa Raila na nimekuwa Mkristo. Unaona? Mimi usemanga vile mambo iko. Frank alikuwa president, mlikuwa mnaweza enda mahali achore pesa 500,000, 1 million. Mlikuwa mnaenda mnakatiwa BNB. Ningekuwa nataka kusema kama Frank hapo akasema ya kwamba namsengenya. Mnakata BNB. Mnachukua huyo Joakim Mnono. Wewe mpaka mzee Ganga ambaye anafaa kunywa uji nyumbani mnaweka na wasichana wa university anang'ang'ana nayo. Unaona? Mpaka Frank, si Frank juzi hapa sitaki kuingilia mambo ya family. Si alifungiwa nyumba, mambo ikaharibika nini nini, bibi akachukua juu bibi yake ni wa Mount Kenya na ni mkora kumliko. Unaona? Mambo ikaharibika mpaka azunguka zunguka hapa. Eti anataka kurudi sasa hii bunge, bado anaendelea na kufanya biashara ya upuzi hiyo, mkifikiri watu wajui. Sasa hiyo mmechukua 1 million, mmeenda nao BNB, anapiga simu aletewa wasichana wa university, hakuna mtu wa bunge hapa, ameleta ile ofisini namba 10 hapa ndani. Nilikuwa nataka kusema kama kwa hapa, si tunasema eti kitu mimi sini. Ni vile sasa mimi lazima niseme kwa sababu mumezidi. Unaona? Lazima niwaambie kwa sababu mmezidi. Mnafikiri watu wote ni mafala. My friend. Unaona? Nini ilifanya Frank na bibi yake akosana? Nini? Kasa zile hiyo video zile link. Walikuwa wanatoka hapa mpaka mzee kama Ganga na ni Isa iko siku nyima Isa nafasi ndiye akaanza kupiga Frank. Wakati mlienda BNB na akawachwa nje hiyo siku. Alipiga nduru, akapiga serikali, akapiga serikali, akarudishwa tena. My friend, nataka niseme na nasema tu na uzuri na naomba ndugu yangu Ababu ya kwamba uliongoza time yako, mimi niliongoza time yangu. Kama tukumake jina, tuwache vijana wengine. Hata wewe mwenyewe, mimi na wewe tulikuwa tumekonda. Wewe ulikuwa unashindana na koti tatu ukiweka nini ya yellow ama red, Ababu. Si nasema uongo. Alikuwa anashindana nini? Alikuwa mkonda, wacha sasa hivi amenona. Tuwache watu wengine pia wafanye nini? Wanone. Ama namna gani? Wengine pia wapate connection. Ama namna gani? Ama nasema uongo? Tuwacheni watu wengine pia hapa wanone na wapate connection. Iwezi kuwa kama ni sheria ambayo mlitumia wakati mimi nilisimama. Mlisema mtu asisimama bunge hapa na mlitengeneza hiyo sheria vizuri na kizungu. Mkasema mtu asisimama bunge president kama hajamaliza 1 year. Joakim anataka kukuwa president na 6 months. Juu nafikiri kama ni basi kama mlikuwa nataka Mluya hata mngepea Isa. Amekaa hapa. Kwa nini hamuoni mtu kama nini? Kama nini Mjaluo ameongoza president, Mluya amekula tiji term ngapi? Term mbili. Then simpee Mkikuyu ama mpee Mkisii ama mpee Mkalenjin ama mpee huyu speaker ameng'ang'ana. Kwa lazima tu kwetu ni sisi ambao tumekuwa kutoka zamani. My friend. Lazima tukueni watu ambao wakarimu. Ukikama hukupata nafasi ya kulead ama kusucceed na kitu fulani kwa hiyo wakati yako, this time round tuachie watu wengine pia wafanye nini? Wa lead. Si eti sisi lazima tu Gaucho tu lazima kuwe. That's why mimi hata wakati nilifanya election sikukuja, niliwacha. Ababu sasa wewe ni msafi, kwa mtu mwingine hapa ana fair. Kwa nini lazima watoto kuwe tu ni cartel tu? Kiberenge for around bungu tangu bunge ianze 1992, Orengo sasa ni governor, anakula term ya pili. Jamani, hata kama nyinyi ndio mnajua nchi kuchambua siasa, kama nyinyi ndio mnajua kuchambua siasa bwana, my friend, ha? Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Hey, hata kama ni kuchambua, hata kama nyinyi ndio mnajua kuchambua kizungu, nyinyi ndio mko deadly kwa maoni. But maoni unaweza toa kama uko kando, si lazima utoe maoni kama uko ndani. Unaweza toa maoni kama uko kando. Mimi Gaucho, ile connection nilipata ndio bado nakula mpaka leo. Na that's why nikipata saa nyingine naletaka sadaka kwa juu, kama sio nyinyi isingejulikana. Hiyo ndio inafaa. Frank sasa akikuja hapa anawacha. Kiberenge for around 20 years, Orengo anaenda kumaliza time yake ya pili Nyong'o. Wale mlianza nao bunge ilikuwa ni wewe. Martha Karua anapigana sasa hakuji hapa, anapigania African Community. Nani? Wale wakina Kitovi Manyara walisa retire siasa. Unaona? Huyu babu anafaa kikuja hapa anatoa maoni, anaingia kwa mfuko yake anatoa ngiri 10 anafanya nini? Anaenda. Sisi tunaitwa hapa ku advise wale wanataka kusimama sahihi. Sisi bado tunataka nini? Kutafuta viti. Mimi kwa nini yangu na unyenyekevu na ile nini, mimi naomba na sichukii mtu hata Frank, but tuwacheni pia watu wengine. Kama ni choo, then tuendeni hapa. Mimi Gaucho niko na capacity ya kuorganize meeting na governor. Au watu wa bunge tuende to meet na governor, tuambie governor constitution sasa ya choo, tunaenda election ya choo. Tunataka watu wazigizane. Ama namna gani? Ama namna gani?
Tunaenda election ya choo. Wajaluo watakuwa wanalipisha wiki moja, Wakikuyu wiki moja, wale vijana wa street wale wanakuanga hapa Jeevanjee wiki moja, Waluya wiki moja, Wakalenjin hata kama ni tano wiki moja, Kisii wiki moja, ili tujue election tunaenda ni kupigania nini? Ama namna gani? Oria pia hata kama ni mmoja huyu anaenda election ama namna gani? Na kuna haja tuende election ku defend interest ya watu wawili. My friend, hiyo yote haiwezekana. Na mimi nasema tu kwa unyenyekevu, mimi sina interest kwa sababu Gaucho sasa stress niko nayo kubwa ni vile nitakuwa MP ama senator. Hata babu sasa wewe pia ungekuwa unapiga hesabu kama utaenda Budalangi ama huko mahali ulizaliwa huko California. Lakini unataka tu kuzunguka hapa, kuzunguka namna hii, ukitoka pale kwa duka upigiwe rangi pale bure, uende uchukue rent, uingie pale ukunie bure, urudi namna hii upande gari uende. Hapana. Hapana my friend. Hapana. Tukueni watu genuine. Kama naongea mbaya mtanisamea, lakini mimi napenda kusema nini? Ukweli. Unaona? Lazima niseme ukweli. Huwezi kuwa ati leo wengine wanipigia simu ati Gaucho nataka kuja kusimama president bunge. Nakuja kusimama president kwa nini? Nitatafuta kiti ya nje ama nitatafuta kiti ya hapa? Mimi Ababu Kiberenge nani? Ababu Kiberenge ule Mundi ule. Ule Omondi. Omondi. Mtu kama mwingine anataka kuletwa pia, anataka kuletwa na jamaa wa US anaitwa Tito. Unajua wale wanawekanga mkutano hapa, wale wanajifanya deep state. Tito pia analetwa hapa itasimame. Watu kama Tito kama wako succeed wakikampaign na Witibolo ule wa Homa Bay ule wa Nyali constituency. Uzunguke Mombasa huku succeed. Tena unataka kuja kusucceed kwa hao wangwana ambayo my friend, hapana, tukueni watu genuine. Tuwache hao vijana wengine wasimame. Ababu kama uko na candidate yako, tafutia huyo candidate yako funds. Mimi kama niko na candidate nifuatie fund. Lakini si eti watukue hapa, tukue eti tunabebea hao watu akili. Hao watu si mafala. Hao watu si wajinga. Hao watu si wanasoma hata kutuliko. Unaona? Hao watu si wajinga na si mafala, na hawezi kuwa mafala kila siku. Hapana. Eti mimi nikikuja nimepiga rangi viatu namna hiyo safi, nataka kucontrol hao watu kila siku. Haiwezi, haiwezi. So mimi naomba wanabunge. Wanabunge mnasikia? Wanabunge niseme. Wanabunge niseme. Mimi naomba nyinyi na unyenyekevu. Election ya bunge mtachagua hata kama ni Angai, usithreateniwa. Nasikia wataki mambo yako pia. Wanachagua wale wanataka kusimama hapa, wataki mambo yako. Wanachora usiku na mchana ya kwamba huwezi kontroliwa. Wewe tafuta kiti. Mimi Gaucho sitasimama, lakini nitakuja kama voter. Si former president pia vote. Si namna hiyo? Mimi nitakuja kama voter. Lakini hata kina huyo nani Omondi Omondi. Wacha niwaambie. Kwa bunge wale watu wamebaki hapa, wacha niwaambie leo. Watu wamebaki hapa bunge ni mimi nakujanga hapa Kiberenge, huyu mjomba, huyu Ababu. Omondi siku hizi sana, mara moja moja kama iko kitu burning issue ambayo iko kwa nchi ndiye anakuja. Yeye akikuja ni burning issue ambayo asiposema, akisemea huko atakufa, lazima asemee. Lazima asemee hapa. Lazima asemee hapa. Wacha niwaambie, kwa hii election tatu ambayo imenipata hapa, former president Asitanda kujangi hapa, alienda kama ameenda. Tulikuwa na Sidi Otieno, alienda alifadiki wa mambo ya NGO akaenda kabisa kanyagi hapa. Tulikuwa na group kama kina Kariuki wa kujangi. Huyu Kamoto yeye anakujanga wakati election akisha nini, anaenda kushughulika na viazi yake tamu huko Muthurwa kujangi hapa. Wale walisimama kwa election nani? Tulikuwa na Njoroge, Njoroge sio kanafanya. Iko jamaa alikuwa anaitwa governor, the governor Walter. Sasa hii anaendesha V8, alinunua mpaka gari nyumba pale Donholm. Wale walikuwa hapa, unaona? Aya, tulikuwa na Jona, sasa hii anaendesha gari pale kwa county. Akuji hapa. Ama anasema uongo? Jona akuji hapa na hapa kwa county. Unaona? Tulikuwa na jamaa alikuwa smart sana Kikuyu, alikuwa anaitwa Mungai. Anafanya na ule governor wa Nakuru. Alisucceed akafanya nini? Akaenda. Tulikuwa na jamaa alikuwa na control economy. Kama ilifika siku economy sisi tuko tunaongea. Alikuwa na Jacob, alikuwa anakuambia economy ya Germany vile ilibikia ya US na yake anakuomba fare akienda. Unaona? Sasa hivi vile tunaongea anafanya hapa Nyayo. Ako Nyayo hapa. Ama anasema uongo? Ako Nyayo. Tulikuwa na Moa ambaye alikuwa competitor ya president. Sasa hii yeye pia ako hapa nini? Ako hapa nini? Ako hapa Nyayo House pia. Unaona? Tulikuwa na sasa tumebaki tu mimi Aliet ndiye anakujanga hapa mara moja moja, my friend. Hao watu wote tulikuwa na ule ulikuwa alikuwa treasurer ya election upande yangu. Secretary alikuwa anaitwa nani huyu jamaa alipata kazi? Moa?
Huyu hapana, ilikuwa je, nani upande hii alikuwa anaitwa, alipata kazi KRA huko, ako Mombasa. Alikuwa anaishi Lang'ata. Boss. Eti sisi tu hapa wale wanajifanya sasa wamebaki Ketele hapa. Eti ni Ganga. Ndugu yangu Ababu, Kiberenge. Jomba, huyu Jomba kunanga Katela kunayo. Katel, sasa kama unaribu jina ya Jomba, Jomba ana Katele eti. Anako Katele huyu jamaa, hata sura yake ni mtu anajua Mungu. Unaona? Huyu Ganga usimuone hapa. Ganga alikuwa anachukuliwa na ndege hapa akipelekwa Mombasa maandamano. Nikisema uongo huko miaka ya nyuma. Mimi nakwambia ukweli, usimuone hivi. Ganga mimi na sisi tunasema siasa. Ganga ni watu walikuwa wanachukuliwa na chopa hapa waende walotengeneze maandamano Mombasa. So my friend, situachie hao vijana wengine ambao wamekuja sasa wafanye nini? Hiyo idea yetu kama mali idea yetu wamesukuma imefika, tuachie wetu wengine wakuje na idea nyingine wafanye nini? Mimi nataka niwahakikishie nyinyi ya kwamba hakuna mtu atagusa property ya former president ya choo, property ya Kiberenge ya fair. Hakuna mtu hata anachukua president. Mu make sure mmelinda hiyo property isiguzwe. Ama namna gani? Sina namna hiyo. Hata Moi wakati alitolewa, Raila Odinga ali make sure amedefend property ya Moi. Wakati Kibaki alitoka, pia watu walidefend property ya Uhuru. Pia akitoka, mtu alikuwa anataka kumess na property ya Uhuru ni Gachagua. That's why tulitoa. Ule mtu anajaribu kumess na property yako, tutatafuta kizungu ya kumimpeach ili property yako endelee na. Lakini mambo ya bunge, muache bunge isikuwe ya kudefend interest ya watu tano ama watu sita. La tuachie hawa vijana. Iko vijana werevu hapa kuliko hata Gaucho. Iko watu wamekuja hapa wa deadly. Iko wa Kalenjin, tusiangalie tribe, tusiangalie nini. Kama ni Mjaluo ukienda Kalenjin ni mzuri. Hii hapa ndio ikuwe national politics ambayo wakina Raila, wakina Ruto wanaweza chukua example ya hapa. Ya kwamba mimi Mjaluo naweza amuka nipigie Mkalenjin kura. Naweza amuka nipigie Mkikuyu kura. Ili tuweke bunge iende kwa watu wengine. Isikuwe ni watu tano tu, ni Gaucho tu, ni Ababu, ni Kiberenge tu, ni nani. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Mimi kama ni hiyo, mimi nimekataa. Na naomba tu kama babu uko hapa, Kiberenge uko hapa, hatutaki ya kwamba hii election tena inakuwa ya kwamba watu wamemaliza presidency, watu wanazunguka kwa corridor ya koti. Nani alimizwa, nani alikatwa masikio, nani alivurugwa, nani alifanywa namna hii, nani hatutaki kwenda hiyo njia. Wacheni hao vijana. Mimi niko ready ya kwamba nita make sure ya kwamba kwa candidates ambao watasema president wageni, nitaenda kwa wale ni watu najua, nasema hao ni candidates wa bunge, muwafund. Wao ukipata 100,000, 100,000, wewe vile uta convince hao watu wapigie kura ni shida ya si namna hiyo. So mimi hiyo ndio naomba, na kama nimeudhi mtu utanisamea, lakini hiyo ndio stand yangu, na najua watu wa bunge pia mtaona kitu mimi namaanisha. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. But Frank awachane na mambo ya kusimama kabisa. Awachane nayo tu. Sisi wote tutakaa kando. Wawache kabisa. Kama anataka chairman ya IEBC akuja kuwa chairman ya IEBC. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Usiende. Tunaongelea bunge, usiende.